Tuzungumze kuhusiana na masala ya nyumbani, lakini tukiendelea kusherehekea, mtazamaji, mwezi wa msichana duniani, kauli mbiu ni kuwapa wasichana mamlaka katika vyeo vikubwa nchini, na huku tukiangazia umuhimu wa usawa wa wasichana na majukumu ya kutetea haki za wasichana. Na leo mtazamaji, tunazungumza na wawakilishi wa shirika la Plan International kwa ufafanuzi zaidi kuhusu masala hayo. Mtazamaji, ndani ya studio niko nayo warembo wawili, kina dada wawili wadogo sana. Mmoja anafahamika kama Faith Ndoro kutoka kaunti ya Nairobi na Dorcas Karima kutoka kaunti ya Kilifi, na vile vile mwakilishi wa Plan International Kenya Bwana Charles Ngukuri. Mtazamaji, kwa kifupi tu nikueleze yale ambayo yaliweza kutokea mwezi uliopita. Ni kwamba hawa kina dada tulikuwa nao ndani ya studio, kuna mmoja alipata wasaa kuwa kidogo waziri msaidizi wa masuala ya afya, akaingia katika vile viatu vya Bi Mercy Mwangangi na akaweza kutoa hotuba yake katika runinga kupitia Plan International. Hebu tusikie na tumuone ilikuwaje, alafu atueleze mengi zaidi akiwa ndani hapa studio.
The positivity rate is now at 2.0%, and from the cases, 61 are Kenyans, while 4 are foreigners. 38 are males, while 27 are females. The youngest is a 7-year-old child, while the oldest is 83 years. Total confirmed positive cases are now at 251,313.
Na kama mlivyosikia mtazamaji, kauli mbiu yake ni kuwapa wasichana mamlaka katika vyeo vikubwa, na hicho ni cheo kikubwa. Labda nianze kumuuliza Dorcas Karima kutoka kaunti ya Kilifi, aliweza kuvaa viatu vya Bi Mercy Mwangangi, sijui alihisi nini na experience yako ilikuwaje siku hiyo Bi Mercy?
Nilifurahi sana kwa sababu nilipata wakati ambao kwa kweli sikutarajia kwamba ningepata nafasi kama hiyo ya kuwa Mercy Mwangangi na pia ya kusoma COVID updates. Kwa hiyo nilifurahi sana.
Ulihisi vipi wakati huo unaambiwa kwamba leo unaingia katika viatu vya Bi Mercy Mwangangi?
Kwa mara ya kwanza nilitetemeka kiasi, alafu baadaye ndio nikaona haina haja kwamba nitetemeke kwa sababu nilikuwa na wenzangu ambao waliniambia kwamba haina haja utetemeke, wewe nenda tu ongea naye, soma COVID updates na kila kitu kitakuwa sawa.
Na ukiangalia kama msichana, unahisi kwamba ni kazi ambayo msichana yoyote ambayo anaweza kuifanya?
Kwa kweli si msichana yoyote ambaye anaweza kuifanya, bora uwe umejitolea na pia uko na bidii. Kwa hiyo inahitaji kujitolea.
Na mbali na hayo, kuna changamoto zozote ambazo uliziona wewe kama mtoto wa kike katika ile docket ya Bi Mercy Mwangangi?
Kuna changamoto kwa sababu alisema kuna mambo mengi ambayo watu wanatarajia kuwa yaende sawa na yakifanyika kwamba hayajaenda kama wanavyotarajia, makosa yatakuwa kwake. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo anafaa kujitahidi nayo ili kila kitu kiwe sawa.
Aha, safi kabisa Bi Dorcas. Labda tuanze kumuuliza Faith Ndoro. Faith, ulikuwa katika ubalozi wa Dutch kwa muda wa masaa 3 ukawa kama balozi. Hebu tueleze ilikuwa kuwaje na experience yako ilikuwa vipi kama balozi?
Nilipofika huko sikutarajia kuwa ndakaribishwa. Hata mimi mwenyewe nilishangaa jinsi nilivyokaribishwa, ile treatment and venye nilifika huko, kwanza nilipewa hiyo mamlaka, niliweza kuzungumza na wafanyikazi, nikawa kama mkubwa wao, walikuwa wananipea heshima na ilikuwa a good experience.
Na je, Dorcas, Faith kumradhi, ni kitu ambacho wewe mwenyewe ndani unachokitaka, labda siku moja unataka uwe balozi, ndio maana Plan International akasema leo njoo uingie katika viatu vya balozi wa Dutch?
Ndiyo, nimeweza kuwa nikitamani sana kuwa balozi na mimi kuwa mzaliwa wa Mathare, kuna vile tumewekewa ndoto zetu zisipite kiasi fulani. Kuwa tumezaliwa hapo na kulelewa hapo, tumesomea hapo, changamoto zenye tunapitia kama wasichana pia inakuwa ni vigumu sana kuwa na ndoto kubwa kama hiyo. Lakini Plan International imetuwezesha kuona kuwa haya ni mambo yanayowezekana na mahali unayotoka isikuzuie kuwa na ndoto kubwa.
Na Faith, wewe kama mtoto wa kike unafanya nini kuhakikisha kwamba unafika katika hiyo daraja ambayo ulipelekwa na Plan International? Kando na Plan International, unafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba unafiki malengo yako?
Kando na Plan International, mimi mwenyewe nafanya carpentry and joinery. Mimi ni fundi wa mbao, pia mimi ni mtetezi wa haki pale mtaani. Napiga picha ili kuendeleza stories. So napiga picha alafu naandika stories alafu naweka pale kwenye Facebook. Yeah.
Naam, labda tumkaribishe Bwana Charles Nyukuru kutoka Plan Kenya. Mbona siku kuu ya wasichana siku hii ya leo?
Asante sana Lulu kwa kunikaribisha kwa studio. Na lengo hii siku ni kupatia msichana kipao cha mbele kwa maisha yake, kwa uongozi. Kwa mfano umesikia kutoka hawa wasichana wawili, huyu mmoja ni angetaka kuwa mwanahabari na mmoja ni seremala. Na unaona leo amefika studio na tulikuwa tukiongea akisema anasikia kwamba amefika lengo zake za maisha na anaona ni kama anafunguliwa milango aweze kujinawiri kimaisha. So hii ni siku yenye tunaitenga kujaribu kusherekea wasichana. Tunajua wasichana kwamba wako na changamoto kadhaa nchini. Kwa mfano huyu anatoka Kilifi, huyu anatoka Mathare. Na unapata kwamba maisha yao ni tofauti, wanapata changamoto tofauti.
Naam.
Na tukiangalia zile utafiti zenye tunafanya, tunapata kwamba moja kati ya wasichana watano wanamaliza shule. Unapata tukifika kwa uongozi, asilimia wanawake 22 duniani wanaweza kupata hizi cheo za uongozi. Kwa hivyo unaona kwamba tuko nyuma sana kuleta maendeleo kwa wasichana. Kwa hivyo Plan International na mashirika mengine tunajaribu kufanya juhudi tofauti kufanya msichana aweze kufika mbele. Kimombo tunasema to be it, to see it you must be it. So tunajaribu kufanya wasichana wajue kwamba wakikaa kwa kiti ya Bi Mercy Mwangangi, wakikaa kwa kiti ya balozi, hiyo ni njia moja ya kwanza kuona kwamba hii si kitu ngumu, ni kitu inawezekana.
Inawezekana. Charles, kuna mama huko nyumbani anakutazama na kuna watoto wa kike pia wanakutazama kwa hivi sasa. Je, mnakuwa na vigezo gani kuhakikisha kwamba mnaweza kuchukua wale wasichana kule nyumbani kama Bi Faith na Dorcas vile mlivyoweza kuwachagua, mnawachagua vipi?
So kitu tunafanya ni tuko na miradi mingi tofauti tofauti za kuweza kufikia wasichana wenye wako hapo nyumbani. Kitu ya kwanza kabisa yenye tunafanya ni tunajaribu kuhakikisha sheria zenye ziko nchini zinasaidia wasichana kupata elimu, kupata afya nzuri na kuweza pia kujiendeleza kimaisha. So hiyo ni njia moja ya kuhakikisha wasichana wote nchini wanalindwa. Lakini tukifika kwa hawa wasichana wenye wako kijijini, tunajaribu kutumia hawa wenyewe wenye wako hapa wenye tunaita girl advocates kujaribu kufikia wasichana na kujaribu pia kuongea nao.
Naam.
Kama hii wakati wa COVID tumegundua wakati watu wengi walikuwa nyumbani, kila mtu alikuwa mtandaoni.
Naam.
Na tukapata venye wako mtandaoni, kila mtu ni kama wasichana wengi. Kwanza tulifanya utafiti tukapata wasichana kuanzia miaka 9 ni kama wanakuwa bullied online, eh? Na ni kama wakiweka picha watu ni kama wanawatukana ama vitu kama hivyo. So tunajaribu pia kuelimishana venye tunaweza pia kujilinda kwa vitu kama hivyo.
Okay. Haya, shukran sana Charles. Labda Dorcas, kwa haraka haraka tu. Wewe umetoka Kilifi na najua changamoto za Kilifi ni nyingi sana hasa kwa mtoto wa kike.
Ndio. Ndio.
Unaweza kumwambia nini mtoto wa kike aliye Kilifi na nchini kwa jumla?
Na mtoto wa kike anaweza taka kuambia kwamba hata wewe unaweza. Iwe uongozi pia unaweza kuwa nini kiongozi, bora tu ujiamini, kwa sababu mtu hawezi kuamini kama mwenyewe hujiamini. Kwa hiyo ujiamini na ufanye bidii na kila kitu kitakuwa sawa.
Mbali na hizo changamoto ambazo mnazozipata kutoka Kilifi?
Changamoto ambazo unazipata kutoka Kilifi tuseme ni kama masomo, kwa mfano kutilia manani kidogo imekuwa chini. Kwa hiyo tutilie manani masomo na kila kitu kitakuwa sawa.
Na Faith, umesema umetoka Mathare hapa jijini Nairobi na tunaelewa changamoto za Mathare. Ungependa kuambia nini watoto wa kike eneo hilo la Mathare pia wewe?
Ningependa kuambia wasijizuie kuwa na ndoto kubwa, pia wajitume. Mahali unayotoka isikuzuie uzuie ndoto zako, kile unachotaka kukua. Pia Mathare ni sehemu ambayo wasichana wanadidimishwa na wanazuiwa, wanaambiwa wako chini ya wale watoto wengine wanaume. Na ukisema unatoka Mathare kuna vile unaangaliwa. Mi nawaambia hakuna ile yenye iwezekani, Wajitume na wajiamini.
Kila mtu ajitume na ajiamini na tunaweza.
Ndio.
Kwa haraka, sekunde kidogo, Charles, ungependa kusema nini kwa haraka haraka?
Kitu ya mwisho ningependa kuhimiza wabunge wapitishe hii sheria ya Children Bill. Tayari imekuja bungeni, kuna mjadala na pia wananchi wanaruhusiwa kuweka maoni yao kwa hii Children Bill mpaka tarehe 4 mwezi wa 11. Hii sheria inakuja kugeuza ile sheria ya watoto ya yenye ilikuwa mwaka wa 2001. Kwa hivyo sisi na wenzetu kama World Vision, SOS Children Village na Child Fund na wengineo, hata watu kama kina Family Ties, tunajaribu kuhamasisha wananchi, wabunge wapitishe hiyo sheria. Hiyo italinda hawa wasichana na wasichana wengine nchini.
Naam, shukran sana Charles Nyakundi kutoka Plan International Kenya, ukiwa naye Dorcas Karima na Faith Adoyo kutoka jiji la Nairobi. Mtazamaji, kama umeweza kusikia, ni wasichana hao pia wameweza kujitoa, wanasema kwamba pia wao wanaweza. Waliweza kuwa kwa viatu vya Bi Mercy Mwangangi na ubalozi wa Uholanzi. Wanasema hata wewe ukiwa nyumbani huko, kama wewe mtoto wa kike, hata wewe pia unaweza. Kauli mbiu ikiwa ni The Power of Girls, usawa, uhuru na uwakilishi. Narudi baada ya muda usiokuwa mrefu.